Bilioni 2.2, kwamba ni fedha ambazo zimeonekana zimekusanywa kama kodi, lakini kiuhalisia sio kodi na zimetangazwa mara mbili, kwa sababu zile mamlaka pia ambazo ni za fedha zao nao pia wametangaza jambo hilo. Jambo la pili ni makusanyo ya fedha ambayo hayakutolewa kwenda kwenye matumizi ya thamani ya shilingi trilioni 1.5, yani trilioni 1 na bilioni 500, na matumizi yake hayafahamiki yalikuwa ni nini. Na hili jambo tumewashauri kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali kuliombea ukaguzi maalumu ili kuweza kufahamu, sababu ni fedha nyingi sana na haijawahi kutokea hoja kama hii kuibuliwa katika miaka ya hivi karibuni.
Majibu yanaweza kutolewa na kuna hali ambayo kidogo ni ya kutatanisha. Je, kuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa tukiangalia umuhimu wa ripoti yenyewe?
Jambo linaloshangaza ni kwamba siku ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alipotoa taarifa yake, alipomkabidhi rais taarifa yake, pale pale rais aliwasimamisha kazi wakurugenzi watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa kama tatu hivi, kwa sababu walipata hati chafu. Lakini rais hakuchukua hatua dhidi ya mtendaji yoyote wa serikali kuu ambaye amepata hati chafu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna tatizo kidogo katika namna ambavyo tunashughulikia jambo hili. Lakini kwa mujibu wa taratibu, hoja zote hizi kila mtu anayehusika atahojiwa na kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali na hatua zitaweza kuchukuliwa.
Hebu tuangalie kwamba pia kuna baadhi ya vyama vya upinzani ambavyo vinaripotiwa kuwa na matumizi mabaya ya fedha. Hii inakuwaje?
Ndio hivyo. Utakumbuka kwamba mwaka 2009 mimi ndio nilipeleka mswada binafsi bungeni kutaka vyama vya siasa vyote mahesabu yao yakaguliwe, kwa sababu vyama vya siasa ni vyama ambavyo vinatarajia kuunda serikali. Kwa hiyo visipokaguliwa mahesabu vinaweza vikapata fedha za wauza madawa ya kulevya, za jangili, za ufisadi. Kwa hiyo ni vizuri vyama vikaguliwe, na bahati nzuri sheria ile ikapita. Na mwaka 2013 mimi niliingia mgogoro mkubwa na chama ambacho nilikuwapo, kwa sababu nilitaka vyama vyote vikaguliwe na ikaleta shida kidogo, lakini sasa hivi vyama vinakaguliwa. Kwa hiyo hoja ambazo zimeibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinapaswa kujibiwa na vyama hivyo kwa utaratibu, kwa mujibu wa taratibu za ukaguzi. Na hii ni dhahiri inaonyesha kwamba changamoto kubwa katika nchi yetu ni uwajibikaji, kwamba sio tu serikali ina hoja za ukaguzi, lakini pia hata sisi vyama vya siasa hatujawa wasafi kiasi hicho. Kwa hiyo tusafishe pia nyumba zetu wakati pia tunanyoosha mikono kwa serikali. Kwa hiyo ni hoja ambazo ni za msingi sana na ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa vyama vya siasa kuzijibu hoja hizo, kama ilivyo ni wajibu wa serikali kutoa majawabu kuhusiana na hoja ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu serikali ameziibua katika taarifa.